Icon Radio, your number one entertainment plug.
Happy New Year. Tumeingia mwaka nyingine mpya. Tunawakaribisha tena kwa base mafan wetu. Imekuwa holiday fiti kabisa na tunashukuru Mungu tumeanza mwaka tukiwa freshi. Msisahau mnatupata kwa mitandao ya kijamii Icon Radio KE on all social media platforms na kwa site yetu iconradio.co.ke. Pale kwenye YouTube subscribe Icon Radio KE, alafu pale kwa comment section tuendelee na conversation zetu hapo hivyo. Leo tuko na mgeni hapa hivi, jamaa amepiga suti yako smart. Ndugu, karibu kwenye base.
Yes, asante sana.
Kwa majina unajulikana kama nani?
Kwa majina naitwa Frankline Ojiambo.
Ehe.
Ndio,
Kwa majina ni Frankline Ojiambo.
Frankline Ojiambo.
Franklin ni nani?
Franklin is a founder, Frankie's Foundation.
Mhm. Mhm.
Pale Frankie's Foundation tuna empower vijana, hasa wanawake.
Mhm. Mhm.
Tunawapatia training za ICT free of charge.
Aha. Aha.
We are empowering them economically. Yes.
Professionally
Professionally, I'm a computer engineer.
you're a computer engineer.
Yes.
Bwana engineer.
One engineer.
Na personally Frank ni nani? Anaweza tupea story yake tu kidogo tumjue, tu relate naye.
Yeah, Frank is a humble guy who was born in Mathare and raised in Huruma.
Mhm. Mhm.
Yes.
Safi kabisa.
Yeah.
So safari yako imetoka pale mpaka mahali umefikia saa hizi.
Haijakuwa rahisi.
Aha.
It has been a long journey.
Aha.
Nikikumbuka pale Huruma, tulikuwa watoto sita living in a single room with two parents, and life was never easy.
Mhm. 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 Ah.
Yeah, never, never easy.
Mhm. Mhm.
But here we are today.
Mm.
We've been pushing and pushing.
Auangalii nyuma, unaangalia kwenye unaenda.
Nyuma tunaangalia just to revise mahali tumetoka.
Aha. Usisahau.
Yeah, lakini we are focused on the destination.
Mm. So passion yako kwa hii maisha, passion yako ile kitu inakudrive sana ni ipi?
Ile kitu ni drive ni mahali nimetoka.
Mhm.
Hakuna kitu mbaya kama poverty.
Mm.
Poverty ni kitu kama umeswim ndani, manzi ukitoka hauwezi taka kurudi huko.
Mm.
Tunasemanga kwa kizungu across the bridge. Yeah.
Poverty ni noma, poverty ni noma sana.
Yeah.
Inakuonyeshaga mambo mingi sana za maisha na inakuonyesha relationships za watu, wewe na watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama hakuna kitu watu wana benefit kutoka kwako sana sana, ama watu wanaangalia wanaona hakuna kitu wanaweza pata kutoka kwako, inakuteach a lot kwa hii maisha.
Ndio. Kabisa.
So tukiangalia Frankie's Foundation, unaweza idefine kivipi?
Kwanza naweza sema Frankie's Foundation ilizaliwa out of passion.
Mhm. Mhm.
Mahali nilizaliwa na mahali nilitoka.
Mhm.
Ukiangalia maisha ya pale Huruma haikuwa rahisi.
Mhm. Mhm.
Yeah, getting a meal per day it was very difficult.
Aha.
Sometimes even ukiangalia marafiki mahali wako hawangeweza kusaidia pia.
Kweli kabisa.
Yeah, so it was a prayer that one day Mungu akinisaidia hata mimi nitarudi nirudishe mkono.
Mhm.
And I promised God that ukinifungulia njia nitarudi na mimi nisaidie, because I understand what problem is.
Okay. Mhm. Mhm.
I understand what lacking is and what means.
Mhm. Mhm. Mhm.
So that is how Frankie's Foundation was born.
Mhm.
So wakati Mungu alinifungulia njia, nikasema the best way ya kurudisha mkono is by starting a foundation.
Mhm.
Yeah, foundation ni in a simple word, ni kitu, ni msingi.
Mhm.
Msingi ambayo inaweza saidia na inaweza simamia kusupport vijana hasa wasiojiweza.
Ni msingi. Mhm.
Ndio.
Na umeniambia una support sana sana the girl child.
Yes.
Why the girl child?
Why the girl child?
Mm.
Na ukiangalia katika ICT, ICT is male dominated.
Mhm. Kweli.
Ukienda ukitembea pale town, utapata most of the shops are owned by men.
Mhm.
And most men are the ones who are running the industry.
Mhm.
So we are trying to bring women inside so that at least we balance, kuwe na gender equality, yeah, katika hiyo industry.
Mhm. Mhm. Kuko na gender balance. Kuna mahali pia nikitembea tembea katika pilika pilika hizi za mitaa, niliambiwa ukiempower mwanamke umeempower jamii.
Yeah. True. It's true.
Hiyo,
It's true because ukiangalia mtu kama mimi,
Mhm.
nimelelewa sana sana na mama mzazi.
Mhm.
Amesimama na sisi, ametulipia fee, hata kama chakula ikukua alikuwa na make sure tunakula at the end of the day.
Mhm. Mhm. Mhm.
So it's true, ile pesa kidogo mama mzazi anapata inarudi kwa jamii.
Mhm. Mm.
Yes.
Na mbona unafikiria iko hivyo? Machali wanaume sana sana wamelalisha pande gani? Kwa sababu ni kitu inareplicatiwa several places tofauti. Unakuta Wewe umepata mtoi na mtu, alafu either una disappear ama uchukue responsibility. So unakuta mama ndo anachukua hiyo responsibility kabisa.
I'm a man na sitatetea wanaume hapo. I think as men tumekuwa very self-centered na tumeogopa kinaitwa responsibility. Once a man ame lack responsibility, the entire family goes down. Isipokuwa mama, then familia mingi huwa zinateseka. Because sisi wanaume tumejiingiza kwa vitu mingi. Yeah, na tumekuwa relaxed. Sana sana unapata vijana tunaingia kwa pombe, tunaingia kwa mogoka, tunaingia kwa drugs, alafu tunasahau huku nyuma kuna jamii inatutegemea.
Okay.
Yeah.
So hiyo ndio thinking behind ya kwamba ukihelp watu kama 10 ama 20 per year na wapate majob, unajua kwa community kuna mahali watu wako safe.
Yeah. Si ati hatuja support vijana, tumesupport wa vijana wengi sana. Lakini kijana akianza job, akipata kidogo, anasahau mahali ametoka. Yeah.
So Frankie's Foundation wakaje? Mna identify aje watu mna bring on board ama structure yako iko vipi?
Tuko na platform, we have a social media platform. Tuko na website where people apply, and then tunaangalia criteria. We are focused on supporting only vulnerable and marginalized. Yeah, kama unajiweza, we have a special program for you, but sana sana our program is free and it's meant for wale hawajiwezi. Yes, so tuko na platform, watu wana apply, and then the training takes 3 months. After every 3 months, we take them for an apprenticeship program. Our apprenticeship program, tumepartner na the Ministry of ICT na tumepartner na IRC. IRC ni International Rescue Committee. Yeah, so tunawachukua after 3 months, tunawapeleka pale for another 3 months apprenticeship program where they perfect their skills. And then from there now, we allow them to go and start their own businesses.
So mna kama mtu anataka kuanza biz yake, kuna sort of ka package ya chapaa yenye anapewa ama anapata grant ama loan, kitu kaa hiyo?
At the moment, as a foundation, we don't have that package. But because we have good relation with the banks and these microfinance institutions, we introduce them to these institutions, alafu wanapatiwa starting capital.
Ah, hiyo ni fiti sana.
Yeah.
So mnasaidia watu wangapi pa quarter? Juu umesema una work 3 months.
Yeah, 3 months. Because hatuna space kubwa sana, we only manage to train 12. Yeah, 12 per, no, 12 per class.
12 every 3 months, 12 wana graduate per class.
Yes, as in kwa siku ni, we have two classes, one in the morning and the other one in the afternoon. So we do 12 in the morning and 12 in the evening.
So ni 24.
Au ni 24.
So 24, 3 months, watu 24.
Yes.
Buda, si hao ni wengi sana, mnajaribu sana.
Hata si wengi. We are tunaomba to expand so that we can actually, our target is 50 per quarter.
Per quarter.
Yeah, 50 per quarter. 50 is a good number because ukiangalia population yetu ni kubwa. Kubwa sana. Yeah, and we need to at least, and unapata sasa hizi mademu wamekuwa interested na hizi skills. Na wengi actually ukiangalia pale kwa our HR, we have a lot of applications zenye ziko pending. And tunasikia vibaya that most of them wanangojea until wana give up. So if you get a bigger space, we can absorb enough and we can train enough.
Ah, kwa hivyo kuna watu bado mna turn away.
Yes, I do not really kutuwatana away, lakini tunawaambia wasubiri. Hii 3 months ya kwanza ikiisha, watachukuliwa the next 3 months. But most of them are impatient because unajua shida naye ingojeagi mtu, shida iko.
Kweli kabisa.
So some of them tend to give up and divert to other things.
So ni criteria gani unatumia ku select ama inakuwaga first come first served?
Yes. Tunaangalia sana sana first come, lakini lazima ukue haujiwezi. Yes.
Oh, bottom line ni ukue hujiwezi kabisa, hauko fiti.
Yeah, ukue haujiwezi kabisa. Exactly.
Ndio mnasisitiza hiyo.
Yes.
At least mjue mmetoa mtu kwa.
Yeah, actually tuna focus our target group wanatoka from the slums. Sana sana utapata wengine wanatoka Mathare, Dandora, Kariobangi, Kibera. We have a mixed group. Yeah, we have a mixed group.
Frank, naomba tuchukue break kidogo, tuchape maji, alafu tukirudi tuendelee na hii story, uniambie more about your foundation na vile watu wanaweza kupata na nini unafikiri inaweza fanywa more from private sector na government partnership kuimprove maisha za watu wa mtaa zetu.
Yeah. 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 Sure. Sawa sawa.
Icon Radio.
Karibu tena kwenye base. Tulikuwa tumeenda madukani kidogo kupiga maji na soda tukitayarisha throat zetu.
Yeah.
Usisahau unatupata kwenye mitandao ya kijamii Icon Radio KE on all social media platforms. Alafu kwenye YouTube pale hivyo Icon Radio KE, Comment section hapo hivyo tuendelee na hii conversation juu unajua hatuwezi ongelea kila kitu hapa hivi. Na Frank pia atatuambia mahali tunampata baadaye. Hii conversation pia mnamfuata.
Yeah.
Mfuatilie shughuli yake mjue ni aje. Frank, mimi nitakurudisha nyuma kidogo tu, kidogo tu.
Yes, sir. Okay.
Nitakurudisha nyuma kidogo. Tumeenda mbio, so ningependa sana kusikia hii safari yako kwa sababu umeniambia umepitia through a lot.
Okay.
Briefly tu utueleze mahali ulianzia, mahali ulisomea mpaka mahali umefikia saizi.
Yeah. Okay. My journey has been very interesting. Nikiangalia mali nilizaliwa pale Mathare, nikaenda Huruma. Kwetu tuko 6, 3 boys, 3 girls.
Aha. Aha.
Tumelelewa in a very humble background pale in a single room. Yeah, mimi nimesomea Huruma Primary kuanzia class 1, kuanzia tuseme tu pre-unit mpaka class 7. And then my mom was just a businesswoman pale Huruma. Alikuwa anauza nyanya. So that is how we used to survive in Huruma.
Aha.
Unfortunately, my mom got sick and we were forced to go to Ushago. Ushago kwetu ni kule Budalangi. Watu wengi ukisema Budalangi wana relate na kwa maji.
Floods. Hata hiyo ndio swali ilikuwa nikuulize next.
Floods. Yeah, but sisi tuko kwa highlands.
Aha.
So hatujawahi affectiwa na floods.
Oh, kuna mahali floods ziko huko Budalangi na kuna mahali hakuna.
Exactly. Kuna mali inafikia na kuna mali haifiki.
Aha.
I mean, sisi tuko pande kuna dikes. So dikes zinazuia maji kuja side yetu.
Kufika pande yenyu.
Yeah.
Oh.
So home ni Budalangi. So tukawa transferred to Budalangi. So we went there. Actually, the reason why tulienda Budalangi is because mama alijaribu kutibiwa. Alienda tuseme karibu hospitali zote, but ugonjwa ilikuwa inapatikana. So tukakuwa transferred. Wakasema, "Hey, manze mali imefikia. Huyu mother ni afadhali tumpeleke Ocha because hatuna resources za kumtransport akidai wapi, akidai huku Nairobi.
Akidai Nairobi.
Na huku kwetu ni far, 8 hours drive." Na by then vitu zilikuwa very expensive in terms of transport ya kusafirisha marehemu. So akasema to cut hii transport, tumpeleke home akiwa live, akidedi adedie home.
Yaani ilikuwa imfikia hiyo point, yani mme accept fate yenyu sasa.
Yeah. Exactly, because tulikuwa tumespend kila kitu. Actually my uncles, my brother zake wote walitry lakini zi. So wakasema wacha adedie home. Hivyo ndio sisi tulihama Nairobi. Imagine.
Situation na bado we ni mtoi, bado hujamachua.
Bado mimi ni mtoi, niko class 6 mazi.
Unaona vile vitu zina unfold hapo.
Yeah. So tukaenda Ocha, tukajaribu, tukajaribu. Okay, sema tu ni Mungu. Because wali find out zilikuwa mambo na ma spirituals. Ikuwa ugonjwa za hosi hizi za malaria nini.
Aha.
So after kuombewa akasikia poa. So aliposikia poa hatungeweza rudi Nairobi. So tukakustick pale Budalangi. Manze life ilikuwa hard. From jumping from wanasemaga frying pan to the fire.
To the fire. Najaribu kuimagine.
Tumetoka ghetto tumerudi village.
Umerudi village.
Village hakuna keja. Tuna stay kwa hut. Hut yenyewe inavuja mvua ikinyesha.
Sarejo.
Kwa hiyo hut tuna stay watoto wote sita. You can imagine. Life ilikuwa hard, so ikabaki tumegawa. Mshaenda mahali paka wanawagawa. Wewe enda ukae na huyu, wewe enda ukae na huyu, wewe enda ukae na huyu. So wakubwa wakaenda wakakaa na ma uncles, sisi wadogo tukabaki na mother.
Aha.
You can imagine sasa mimi ndio number 3 kwetu. Nimebaki na wengine mbili, wengine wawili nyuma yangu.
Wawili nyuma yako.
Yeah. So mimi ndio huyo.
So wewe ndio umekuwa first born automatically.
Mimi ndio nimekuwa exactly. So mimi ndio nilikuwa first born automatically. So manze ilibaki nimechukua responsibility. Hii responsibility yangu ijaanza jana bro. Ilianza nikiwa mtene.
Ilianza yani ulijipata tu kwa hiyo situation na ukaadapt.
Mazee.
Hakuna saa ya kufikiria.
So ikabidi tu nijaribu kusurvive. So nikaangalia mother hajiwezi. Nikaona nitafanya nini. So nikaanza kulearn tactics za kusurvive. Nikajifundisha kuchoma makaa. Nikajifundisha kwenda fishing because tuko karibu na lake. Nikatafuta all sort of surviving. Kuna time kulikuwa na hiki tunaitwa sukari nguru.
Naikumbuka fiti sana.
Unaikumbuka?
Ehe.
So hiyo sukari nguru tunaenda tunaibuy 15 bob, tunaikatakata ina make 25 bob.
Ehe. Ehe.
Wase tuko chuo, wase wanasoma kwa sasa nimetransferiwa kwa chuo za ushago. Wase wanasoma, maticha anashindwa, how come hii class moja, hii class 6, hii class 6, hii kila mtu anaingia. Kumbe kuna kabiashara kanaendelea.
Kuna entrepreneur pale hivyo amekaa kwa kona.
Lazima ninge survive manzi. Wase wanakaa wanabuy. So at the end of the day nilikuwa na make kitu. At least hiyo do kidogo na naenda na buy supper, wase wanakula. Supper yetu ilikuwa funny. Hakuna mali ulikuwa una Unapika na mafuta. Most of our dinner tulikuwa tunachemsha, unaweka chumvi alafu unapika sembe. So life ilikuwa hard. Mother akasema, "Hii hapana, wacha nikatafute." So mother akaenda lake, akatuacha huku. So imagine mother ameenda lake, tumebaki watu watatu kwa boma na sisi wote ni wadogo.
Ni watoi.
So tulihave tu kusurvive. But hatuku give up.
Maisha ikakuwa hivyo.
Kang'ang'ana class 8 nikapata marks fiti za kwenda Pro V, lakini because ya fees kabaki nimeenda tu district school.
Chuo ya kawaida.
So nikaenda Budalangi Boys High School. Yeah. Pale manze pia life haikuwa easy. Hakuna fee, hakuna anything. Ilibidi nikuwe day scholar. Barabara ni mbaya, mvua ikinyesha unakunja trouser ka short.
Survival tu yani.
Unatembea distance kadhaa ndio ufike chuo. So inabidi niamke 5:45 nijipange nitembee na naingia chuo 8. Una imagine hiyo distance.
Una imagine hiyo distance.
Yeah.
Mzee.
Lakini kujipatia tu morali because it is a journey and the journey has to continue no matter what.
Kweli kweli. Hakuna ku give up.
Hakuna give up.
Hakuna option nyingine yote hapa hivi.
Hakuna. Na ukiangalia niko ndani ya poverty, nimezama ndani ya poverty. Let me give you a back history about our family before I continue. Life ilikuwa ngumu sana mpaka nikaenda kutafuta hii shida ilianzia wapi. Nilienda ku deep back to the roots.
Uliona hii si kawaida hii.
Yeah, kwa si kawaida. So nikaangalia, nikachambua, nikachambua, nikatafuta all the people that can give me information. Nikadiscover my great great grandfather was very poor. My great father, grandfather was very poor. My grandfather was very very poor. My parents were very very poor. So nikadiscover hii kitu ni kitu ya damu. Na nikasema ndio nitoke kwa hii bahari ya poverty, lazima nijinyime, lazima nijisacrifice, lazima mtu apay price. Na mimi ndio nikakubali kupay hiyo price kwa familia mzima. Unaona?
Ukaamua hii cycle wewe ndio unaibreak.
Yes, lazima ni break. Na because of that nikakuwa aggressive. So hata pale high school unapata fee ilikuwa ni 12K pa term. But mother anashindwa kuilipa. Ananipea thao, ananiambia enda chuo manze. Unafika pale basa anakuambia mtu wa mathao amefika. Because singeweza peana zaidi ya thao.
Zaidi ya tao unatoa wapi na wewe ni mtoi?
Na bado unafukuzwa fee because haiwezi. So kusoma ilikuwa high school ilikuwa ni noma. So kufika form 2 nikaona enough is enough. Nikaanza kuparticipate kwa ma contest. Nikaangukia kamera. So nikaanza kushoot video pale chuo, photos pale chuo. Wasee wakiwa games, mimi games zangu ilikuwa kupiga wasee picha. Na kupiga picha mbao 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 mbao.
Piga watu picha pole pole.
By then ilikuwa ni zile films. Wacha saizi life imechange, mambo ni digital.
Yeah.
Zile films zile. Unapiga picha, unaongea na driver, anaenda na kuoshea Busia town, anakuletea. Unaziuza 30 30 30 30.
Una recover do.
Na recover do. So hivyo ndo nilisurvive mpaka form 4. Na the funny thing is nilimaliza form 4 kama nimeclear fee. Not because my mom was paying, but because niliamua nitatengeneza do nikiwa chuo na nilipe hiyo fee.
Wewe mwenyewe.
Mi mwenyewe.
Buda, hiyo safari imekuwa refu.
4 years.
4 years.
Na nikamaliza na nikaacha wase kama bado wako na fee balances na walikuwa wanajiweza. But mimi nika clear because nilijiamulia lazima ni clear fee ndio nimalize chuo. Because our days sika saizi walikuwa wanasema ndio uweze kupata job lazima ukuwe na hiyo, walikuwa wanajiita, wanaita hiyo paper clearance form.
Umalize system. Clearance form hiyo.
Hiyo ilikuwa muhimu sana hata kushinda cert.
Kushinda sat by the way, juu bila hiyo hakuna kitu kingine ungesonga nayo mbele.
Exactly. So mimi target yangu ilikuwa nipate clearance form immediately nimemaliza high school.
Juu hutaki kurudi mtaani utulie tena.
Yes.
Unajua nini inakungoja huko nyuma.
Yeah. So nataka nimalize nirudi Nairobi, nitafute job, nianze kuhustle. So mimi ndio huyo nimepata clearance form. Nimerudi Nairobi mtu wangu. Nairobi nimerudi wapi? Kwa grassroots. Mali najua poa, Huruma. Kaanza kustay na kuzo yangu. Kuzo yangu ako na familia yake pia. Kujifinya tu kwa single room manze. Vumilia, kuvumilia, kufanya job. Mimi hakuna job sijafanya Nairobi. Hakuna job sijafanya Nairobi. Just to survive.
Kila kona umeingia.
Yeah. Nimefanya job ya kuosha vyombo hapa Outer Ring Road. Hiyo hoteli mpaka leo iko. Walikuwa wananilipa so per day.
Unapitiaga kucheki tu vile shughuli inaendelea.
Pitia nawasalimia, wanasema, "Hey, manze uliingia wapi manze, pia sisi tuingie tupate hiyo kakitu." Nawaambia ni bidii na kuomba.
Ni bidii. So fast forward.
Yeah.
Umekuja Nairobi, umeishi na Kazo.
Yeah. Yeah.
Uliingiaje kwa IT?
Kwa IT. Sasa nakuja hapo. Kidogo kidogo job ya, imagine job ya so inaisha, unaambiwa utapumzika. Nikaingia Moi Forces Academy. So kuingia Moi Forces Academy nilikuwa groundsman na nilikuwa nawasaidia kuosha vyombo. Imagine sisi high school tunajiosha vyombo, lakini hawa watu wanaosha vyombo na dining hall.
Wanaoshwa vyombo.
Nikachapa chapa hapo kidogo, nikamaliza, nikapata job ya houseboy Doni. Kazi yangu ya houseboy ilikuwa ni kuosha magari, ku clean compound, ku make sure nyumba iko sawa, ku make sure watu hiyo wamekuwa taken care of. Yeah.
So nikiwa pale houseboy for 6 months, kuna teacher alini notice nikiwa pale Moi Forces. Ile kuwork too hard, kuwa honest nini, akaniambia niko na kashop mahali hapa Sivo, unaweza kama unishikilie. Nikamwambia ni sawa, because at least niko na hiyo ni better than kwa houseboy huku doni.
Kukua kwa keja tu hapo
Yeah. So nikaenda. So nikakaa pale hivyo for 3 months, walikuwa na two computers na type na print na uza accessories zao kidogo kidogo hapa pale. So one day machine ika break down. Hiyo desktop.
Hiyo sasa ndio kila kitu kwa ofisi hapo.
Hiyo ndio kila kitu. Hiyo ndio inaleta earnings mob. Na nalipwa 4,500.
Earnings mob.
Na una imagine nisipoleta do sitalipwa hiyo do yangu.
Hautalipwa.
Na rent inaningojea cause nilikuwa nishahama sana, nimeanza life yangu. Yeah. Nikapigia mdosi nikamwambia ni aje, mashini imeanguka, unaweza kama?
Hapa kuna noma.
Akaniambia nitakam. Mdosi alikuwa mkubwa NEC. So by the end exam zimeshika. Hawezi toka huko. Akaniambia nitakam. Mdosi alikam after 3 weeks. You can imagine.
Wiki 3 hakuna job.
Yes, hakuna job. Nimekaa tu hapo nimepiga seti, hakuna job. Mdosi alipokuja after 3 weeks, akapiga akafanya fanya vitu zake hapo, after 30 minutes mashini ikaamka. Nikasema hii,
Ulijiuliza swali mingi sana.
yani kitu nimengoja for 3 weeks imeguzwa guzwa after 30 minutes inawaka.
Iko sawa.
Hii career na kanikaria fiti sana. Unaona? So next time nikasema nitaifanya. Okay, mi God alinibless na kitu moja. Na kuwaga na photographic memory. Nikiona kitu ni hivyo imestick. Siwezi rudia tena. So nikasema next time ikifanya hivyo nitaifanya. So one month later machine ika break down tena. The same same way break down. Mimi ni nani?
Shida tu ile same tu.
Nikachapa vitu zangu hapo, machine ikawaka. Nikasema haleluya.
Ndio hiyo sasa.
Imekuwa. So this thing is possible. The funny thing is our neighbor who is our competitor, machine yake ka break pia the same same week. Akaniambia, "Frank, unaweza niitia Mr. Ali akuja niangalie mashine yangu imebreak?" Nikamwambia, "Ai, Ali na niko hapa. Nitakuangalilia. Wewe bora unipe 3,000." Actually I wasn't serious, I was just joking.
Una joke.
Yeah. Akaniambia kuja niangalie, 3,000 si shida, nitakupatia. So I went pale nikachukua CD nikafanya nini, by then ilikuwa ni Windows imecrash. Nika run software, machine ikakuwa sawa. 3,000 pap. Nikasema yani within 45 minutes nimeget 3,000.
Na mshahara ni 45.
Na mshahara ni 4500 30 days. Hii ndio kitu nataka kudu kwa life.
Hapo ndio kitu mpya ilizaliwa sasa.
Hapo ndio kitu mpya ilizaliwa kwa life. So nikajienroll chuo. Nikaanza kufanya ICT. Okay, wasiofikiria the more unaona light, journey itakuwa easier. Haikuwa easy. So after kusomea ICT nikafikiria nitapata job ya ICT. Nilienda up kwa casual Unga Limited.
Tuachie hapo kwa Unga Limited. Hiyo story ni refu sana.
Yeah.
Tuachie hapo kwa Unga Limited, tuingie madukani pia kidogo. Alafu tukirudi tuanzie sasa hapo Unga Limited, alafu tukiangazia maneno mengine sasa ya foundation yako na way forward, si ndio?
Sawa sawa. Okay, sawa sawa.
Aya, safi.
Icon Radio.
Karibuni tena kwenye segment ya tatu na ya mwisho. Tuko hapa hivi na Frank. Ako na safari ingine very interesting. Hii inafaa imekiwe movie, brother.
By the way, it's an encouraging journey. Na anytime mushare story yangu, we encourage vijana sana.
Hii ni story inafaa ipelekwe kila mahali cause si rahisi vile watu wanafikiria. Mtu anaweza kuona sahi na suti hapa hivi afikiria ati huyu jamaa ati ameangukia tu.
Yeah. Niliangukia. Yeah, hakuna shortcut.
Ukimwambia story watu wanaona ni kama una joke. Buda, Unga Limited.
Yeah. So pale Unga Limited nikakuwa casual. Imagine kubeba magunia Monday to Monday na unalipwa na masaa.
Sare jo.
I think ilikuwa ni kama naweza kumbuka 40 bob per hour.
Per hour.
Yes. It was a very difficult job. In fact nikiwa pale walikuwa wanasema, "Buda, hapa huwezi toboa. Ukimaliza," watu wengi walikuwa kwa hiyo department walikuwa wanasema mtu akitoka akifika nje hawezi survive sana. Cause hiyo kubeba unga inakuchokesha, una break down nini.
Naweza imagine.
But God alikuwa na mimi. So after kwa pale Unga, I used to take my time. Unga is a big company. So I used to take my time, naenda kwa ICT center yao. Nawaambia mimi nimekuja tu kuvolunteer. So I used to volunteer with them. During lunch time, wasi wakienda lunch, mi nakimbia huko ICT center na volunteer 1 2 3 only just to exercise my skill na kuperfect.
Wewe unakimbia hii pande ingine huko hivi.
Na ilinisaidia.
Bado tu ile passion tu inakukula tu inakuambia.
Yeah, na ilinisaidia until my supervisor akaniambia, "Wewe sitaki kukuona ICT. Wewe ni mtu wa huku grounds. The next time nitakuona huko home." Hivyo ndo nilitoka Unga, bro. Because mimi sikusikia. Nilisema kama nitaenda home sababu ya kuperfect skill zangu, wacha niende.
Wacha iwe hivyo.
So unfortunately akanipata, akanidismiss. Nikajipata tao sasa.
Umerudi kwa kiwanja tena.
Kwa kiwanja. Sasa tao ni kuhawk mafone. Manze nimehawk mafone tao. Hakuna building au mochi wako wananijua. Naenda nachukua, nilikuwa nisha buy mountain bike. Naenda kwa mdealer namwambia hii mountain bike ndio hii ni pesa ngapi? Ananiambia hii ni 5K. Naambia nipatie simu za 5K. Baki na mashini yangu, acha nikapige biashara. Jioni namrudishia do, ananipea bike yangu. So nika hawk at the same time niko na CV zangu naenda nikidrop, nikidrop, nikidrop. Remember nikitoka Unga Limited niliambia huyo madam, you are not my god and you cannot define my destiny. Umenifuta job but nitapata job enye nitalipwa mara mbili ya what you guys are paying me.
Ya hii hapa hivi.
Yeah. So na nikamwambia before 31st, because nakumbuka alinifuta job tarehe 24th December. Nikamwambia before 31st utakuwa nimepata job ya ICT. Mungu naye ni nani? Nikaitiwa interview ya ICT. Baada ya kuitwa interview ya ICT tulikuwa wengi, but fortunately enough nikachukuliwa. And that is how I began my journey ya ICT officially. Now I'm working in a company yenye ni full ICT 24/7. So I worked for that company for 3 years, and then the fourth year I resigned and I started my own company.
Ukaanza kampuni yako sasa.
Yeah.
Uliona huwezi kuwa caged kwa hiyo.
So actually si kwa, wacha niseme si kwa caged. When you're employed, inakuwaga kuna vitu lazima ulearn kwa journey. One, lazima upate experience. Two, lazima uanze kujenga jina yako ikuwe brand. And three, lazima ukuwe umemature enough to start your own business. That's why most businesses na fail, because they are in a hurry to start making money.
Oh, watu wanakimbia kwa biashara haraka.
Yes, to make money. So after 3 years, I resigned. I started my own company. And thank God to my hard work and passion of my job, because ilipay. Because I remember after kuresign, my boss aliniuliza, "Are you sure you want to go?" Because I was the best engineer in the company. Nikamwambia, "Yes, I want to go because I want to be like you. I want to have cars like you. I want to employ people like you. But I cannot be like you if I continue working for you." Akaniambia, "Then clear with me and go."
Kweli kabisa.
So I cleared with him and I went. And I remember after nilitoka hiyo kampuni, wakasuspend hizo services for some time. And that is how my breakthrough will come. Because after I suspend for some time, all those clients I served walinitafuta personally.
Wakakutafuta personally sasa.
And God akaniraise. Today, I'm not that person nilikuwa nalia. Today I'm a different person. And that's why I'm now giving back to my community.
To the community. Tukirudi sasa kwa kugive back to community.
Yeah.
Najua ni struggle, si rahisi ku give back kwa sababu most of the time sio responsibility ya individual, lazima ikuwe ni kitu ni calling.
Yeah. Yeah.
Unafikiria serikali inafanya enough ya kusaidia hawa mayouth na wanaweza improve aje partnership ya government na private sector kuimprove watu kama wewe wenye mmejitolea tayari mmeanza kitu, unaona inaweza wakaje?
Okay, pande yangu siwezi complain sana because already the Ministry of ICT imetu recognize na ikatupatia partnership ya 4 years. Katika hii partnership wametupatia space mali tunaweza train more youths, but kidogo mali naweza sema wanafaa watie bidii ni kwa resources, because you see, giving us a room na bado hatuna pesa ya kununua tools and equipments ya kusupport wa vijana pia it's a challenge. Yeah, it's like someone gives you a plate na kuna food.
Na hakuna food.
Yeah, so it is my urge wakaze mkono kidogo, waangalie pia pande ya resources.
Waangalie pande ya resources.
Yeah.
So nilikuwa nikuuliza hizo challenges. So resources ni key challenges zenye unapitia.
Yes, actually resources is the key challenge, and resources in terms of finances, because we need money to buy these tools and equipments. Some of the people tuna support hawajiwezi, so some don't come because hawana transport and fare. So we also need to look into that. Mtu akuji because hana so, anakwambia na way kati ya so ya kuja tao na kubuy food, wacha ni buy food. Unaona?
Alafu pia kuna hiyo situation ya mtu amekuja lakini hajui hata jioni atakula nini.
Exactly. So sometimes wakikuja wafanye fanya, at least wapate hata kama ni transport ya kurudi, wana appreciate. Yeah.
So kwa hiyo safari yako ya foundation, unaweza nipa best example ya ile difference umemake
Yeah.
yenye umeona Frankie's Foundation yenye tunaweza point example perfect ya mtu sahii alipitia kwa mkono yako na ako successful na maisha?
When I started the foundation, I started empowering boys, and as we speak, all of them saizi they are running their own workshop. I can testify they are in town CBD. Yeah, and then I graduated to supporting women. As we speak, wale wanawake tumesupport wote, a good number of them Right now they are doing the business related to ICT. We as a foundation tumeabsorb some as trainers of trainees. If you today you visit our workshop, utapata a few women students wenye tumetrain na saizi ni trainers. And they are, yes, and they are earning out of the activities they are doing in the workshop.
Wanarudi ku give back.
Yeah.
So areas of opportunity kwa hiyo organization yako ni kama, apart from kupea watu tu hiyo platform ya kutrainiwa, kuna areas of opportunities tofauti?
Yeah, tuko na kadhaa kama training. Yeah, kama trainers I mean. Yeah, unapata mtu ako na skills, anaweza kuja kama trainer. Tuko na kadhaa kama ya ku, we also do supply of laptops. This is one of the things tunatumia kama kiinua mgongo. Yeah, tuna supply laptops. It is good you supply and you repair at the same time.
Okay.
Yes.
So unapeana hiyo support, una follow up, unapeana hiyo support.
Exactly.
So personally, ukiangalia organization yako, ni nini unafanya na una feel unaweza do better?
I can do better if I nikipata support enough in terms of resources. Yes, I can do better because, like I told you earlier, we have a lot of applications ziko pending, and these people wamekwama because hatuna enough resources.
Hamna resources.
Yeah, so if I get enough funding, I can support enough women and enough youth. Na pia we have a vision whereby we want to have door-to-door trainings, whereby tukipata enough funding, we buy a bus and then we use this bus now kuja kwa small students wako. Instead of them coming to town, we relocate an area whereby tunasema Monday tutakuwa Kibera to train our students, Tuesday tutakuwa Dandora to train our students. So it is a cycle of empowering youths without struggling.
Nika ume read mind yangu.
Oh, wow.
Kwa sababu swali yangu next ilikuwa hiyo strategic plan yako going forward, na kama mnafikiria kuingia kwa mitaa. Hiyo ndio ilikuwa swali nikuulize next. Kwa sababu nilikuwa na relate to hii point unaniambia kuna watu wangetaka kuja wengi na hawana fare ama vitu kama hizo. So nilikuwa nataka tu kujua kama uko na hiyo plan ya kuingia kwa mtaa na utaimplement aje.
Sasa hiyo ndio plan, tukubuy buses, movable buses zenye zitaingia mitaa zikitraina vijana. But remember, hiyo basi si shilingi moja.
Kweli kabisa.
It's a million of money. So with a good funding we can get 1, 2 or 3. But since hatuna at the moment, we keep pushing.
Na nikifikiria kwa sababu basi itataka pengine employ dereva, mafuta hivyo, insurance, kuplant Frankie's Foundation hata kama ni ka space tu kadogo kwa mitaa tofauti, ni possible?
Yeah. Yeah, it's possible. It's possible with the collaboration with the government, because as we speak tuko na space in Njiru, tumepewa na Ministry of ICT, and there are other empowerment centers iko pending. Yeah. So we right now at the moment we are not fighting to get those empowerment center because hakuna haja tupewe space na we cannot deliver.
Na huwezi deliver, kweli kweli kabisa.
Yeah. So we wait first we get the resources, and then now once we get the resources, we can ask for the empowerment centers because ziko pale, hata Njiru iko pale. Yeah, the only thing tunataka ni hizo resources so that we can implement.
Ni resources.
Yeah, so it is possible.
It is possible.
Yeah, it is possible.
So what set you apart na other organizations?
What sets us apart is that one, we as Frankie's Foundation, we are giving skills za ICT free of charge. Remember, with the skills we are giving these youths, they are being paid for somewhere else.
Kweli kabisa.
Look at their universities. If you want to get these skills, you pay 200,000.
Ni expensive kabisa.
Yes, and unakaa for 4 years. Look at colleges. The same skills, you pay up to 150,000. You take 2 years. Look at Frankie's Foundation. The same skills, you get them for free, and it is packaged in a way that you get it for 3 months.
For 3 months.
That sets us up better and aside from these other organizations.
Hizi organizations. Alafu hiyo personal touch hiyo.
Yes. Yeah.
Hiyo personal touch muhimu sana.
Yes.
So key achievements zako so far, key achievements za foundation ni kama gani?
I've managed to empower more than 200 since inception 2019. Yeah, that is the, hiyo ndio kitu mimi hujivunia.
Hiyo ndio kitu, yani ukitembea tao uko proud, unaona ule ni mtu wangu, ule ako job mahali hivyo.
Yes. Exactly. Yeah.
So tukiangalia going forward, tuna expect nini kutoka kwa the foundation itself?
Frankie's Foundation, tuko na vision kubwa.
We plan to have a technology center whereby tunaweza empower more youths. A technology center whereby we can do large repairs, I mean repairs in large quantities, where we can look for investors to come and help us start manufacturing these things here in Kenya.
Locally.
Yeah, locally. Yeah, so those are the big visions we have.
Na ni possible, na ni possible. Sioni kwa nini zisikuwe possible as long as bado na insist government lazima wacome in.
Yes.
Lazima government ianze kurecognize watu kama nyinyi wenye mna tayari mmeshajitolea, mko kwa ground.
Yeah.
Hiyo partnership, kwa sababu serikali tushaona haiwezi fanya kila kitu.
Yeah.
Sioni kwa nini wasipump in chapa kwa organization kama yako, juu mko na plan, idea zenyu zina work fiti, so hao tu ni kuleta tu resources, alafu serikali na maisha inakuwa fiti.
Yeah. Yeah. Actually, serikali ikikubali kuwork na sisi in terms of resources, then this thing can be, inaweza kuwa kitu kubwa.
Inaweza kuwa kitu kubwa sana.
Yeah, because saizi kila kitu ni technology. Ukienda kwa OC, lazima technology kuwe. Ukienda kwa churches, the same. So hatuwezi kosa hiyo support ya vijana. Yeah, vijana watakuwa empowered wengi sana.
So before tuende, ningependa upatie vijana word, either encouragement ama advice ama sijui tutaipakejaje, uwapatie word yenye ya kuwa push forward.
Okay. Mi naweza sema hivi, kulingana na my experience, hakuna kitu inakuja rahisi. Nothing good comes easily. And if you want to grow, lazima ukuwe na plan ya maisha yako. Lazima uplan unataka kuwa nini, lazima uplan unataka kwenda wapi, na lazima walk around na the right people. Wale vijana wako hapo nje wenye hawana job, tuache kulia ati hakuna job.
Hakuna kazi.
Job ni sisi. Ukiangalia mikono yako miwili, Mungu aliuliza Musa, ni nini uko nayo kwa mkono?
Kweli.
Musa akasema niko na fimbo. So always look at your hand, ni nini God amekupatia?
Ni nini uko nayo?
Unaona, use that one as a gift to propel your life. Let me give you an example as I finish. Ukienda hapa nje utapata kuna mama mboga anateseka, na utapata kuna mama mboga ni milionea. Ukitembea zaidi utakutana na mtu anauza sweets anateseka, na kuna mtu anauza sweets na ni milionea.
Ni millionaire.
What is the difference? The difference ya watu wawili ni kuna mmoja ana dream ndogo na kuna mwingine ana dream big.
Ana dream big.
Yeah. So hakuna kitu haina do. Everything you do iko na do. It is how you package it. It is how unaipush. Yeah. Na wakati unapush kitu usifikirie utaamka one day na ukuwe millionaire. It takes time.
Quick one.
Yeah.
Ukiongelea bado na mayouth, ukiwapea advice, tuko kwa political season na tusidanganyane, politics ina influence life yetu day to day. Zile policies zinatengenezwa hapa na ma MCA na ma MP na maseneta.
Yeah.
Unaweza wa advice aje?
First of all, nitaambia vijana wasiogope kuchukua kura. Kura ni kitu ya maana sana because that one kura makes a difference. With kuchukua kura, utapigia kura ule mtu unataka na ule mtu unapenda. Na ukiona kuna mtu haja perform, kura yako ndio itamtoa kwa hiyo kiti. So vijana lazima tukue politically active because politics ndio ina run country 99%.
Watu wasilale.
Saizi president akitupeleka the wrong direction, the entire economy inaenda down.
Inaanguka.
So lazima tukue na watu wenye wanapiga kelele ndio president aamke. So tusiogope na tusiachie wazee because vijana husema politics ni ya wazee.
Ni ya wazee.
Lazima sisi kama vijana tuamke na tu decide nini tunataka na ni wapi tunataka kwenda.
Hiyo statement imemess generations mingi sana, ati siasa ni ya wazee, alafu wazee wanaingia pale wana mess.
Yeah.
So unakuta ndio sahii watu wana complain hakuna majob, hakuna opportunities for the youth, kwa sababu watu wako pale hawafikiri about the youth, hawana ideas za mayouth.
Yeah. Exactly. Exactly.
So napenda hiyo point umesema, watu wajitume, watu wasiogope.
Yeah. Wasiogope.
Unapatikana wapi kwa mitandao ya kijamii?
Frankis Foundation tuko kila mahali. Facebook, Frankis Foundation. Instagram, Frankis Foundation. Na LinkedIn, Frankis Foundation. We have our own website, www.frankisfoundation.co.ke.
.co.ke.
Yeah.
Frank, imekuwa pleasure sana kukuwa na wewe hapa hivi siku ya leo.
Yes.
Tunashukuru sana, tumekuwa blessed na wisdom yako, na hope mafan wetu haswa mavijana wenye wanasikiza wameget a lot, na pia mmesikia mahali pa kumpata kama mna need kuendelea ku have hii conversation.
Asante. Asante. Yeah. Yeah.
Juu hii ni story haiwezi isha, tuko kwa studio na time ni limited.
Yeah.
Huko nje unaweza mtafuta muongee, kwa sababu ni rare sana kupata mtoto akupea wisdom kama hiyo sare free, unapaka training unapewa watu free mzee.
Yeah. Yeah.
Ublessiwe tu sana.
Asante.
Tunashukuru sana kwa kutujoin, kutusikiza. Show yetu ya kwanza 2022 tumeanza on a very positive note.
Usisahau unatupata kwa mitandao ya kijamii Icon Radio KE on all social media platforms. Iconradio.co.ke ndio website yetu. Alafu pale YouTube jo subscribe, alafu tuendelee conversations hapo hivyo kwa comment section. Usisahau hii ni Base, na as usual tunasemanga we will be heard because we matter. See you next time.
Bye bye.
Icon Radio, your number one entertainment plug.